Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes, of course. Bwana, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV? Karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Septemba 6 mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukujuza, kukuangazia na kukusogezea yale yote ambayo ameweza kupewa kipaumbele pamoja na kukolezwa kwa wino mkubwa kunako kurasa za magazeti siku hii ya leo. Na ikiwa ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusupport chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno jekundu ambalo limeweza kuandikwa subscribe na lipo chini ya video hii, na kisha bonyeza alama kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Shukrani nyingi sana zikufikie wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno jekundu ambalo umeweza kuandikwa subscribe na ukabonyeza alama kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa, na mimi nakupa hizo shukrani na pongezi kwa hiyo support yako. Na mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Habari Leo, gazeti la Mwanahabari, lipo gazeti la Sport Extra, pasipo kulisahau gazeti la Tanzania Leo, gazeti la Machinga pamoja na gazeti la Uhuru kweli daima, gazeti la Tanzania Yetu, gazeti la Jamvi Sport, gazeti la Uelekeo, pasipo kulisahau hili gazeti la Mwanahabari sambamba kabisa na gazeti la Sport Extra. Na moja kwa moja tuanze rukuzi huo leo kwa kuweza kuziangazia habari kunako gazeti pendwa la habari za michezo na burudani kutokea hapa nyumbani Tanzania. Na zungumzia gazeti la Mwanaspoti wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa pamoja na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanaspoti kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonyesha Hafiz Konkoni, lakini pia kwa mbali yupo Max Nzengeli. Kwa upande wa pili kule namuona Luis Jose Miquissone, na habari hii inasema kumekucha, kocha Al Merrikh amtaja Max pamoja na Pacome. Kumekucha, kocha Al Merrikh amtaja Max pamoja na Pacome. Katika ukurasa wa 7 na ukurasa wa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika yule Luis Miquissone ndio huyu hapa, yule Luis Miquissone wa kipindi kile ndio huyu hapa. Brazil afurahi dakika zake 90, huku Kramo ataka Simba ikuwa 5. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kumradhi, nairudia tena hii taarifa, yule Luis Miquissone ndio huyu hapa, yule Luis Miquissone ndio huyu hapa, huku Brazil afurahia dakika zake 90, huku Kramo atakata katika Simba ikiua 5 katika mchezo wa kirafiki hapo jana. Ukurasa 9 na ukurasa 7 gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tizi la Yanga saa 1 ya Gamondi Master Hoi, tizi la Yanga saa 1 ya Gamondi Master Hoi. Katika ukurasa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mkandala alia na vichapo Kagera, Mkandala alia na vichapo Kagera, huku Waarabu waweka pauni 215 kwa Mo Salah. Anthony kumekucha. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. AFCON kesho ambako Alhamisi Algeria kushuka dimbani kuweza kupiga na Taifa Stars katika majira ya saa 4 kamili za usiku kwa katika uwanja wa Algeria ndiko ambako mchezo huo utaenda kuchezwa. Na tukiachana pamoja na kuliweka kando gazeti hili la Mwanaspoti, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, namuona Fabrice Ngoma sambamba kabisa na Luis Jose Miquissone ukiwa katika uwanja wa mazoezi, na habari hii inasema Miquissone awaahidi ushindi Simba dhidi ya Al Ahly kupambania hadi tone la mwisho, huku Moses Phiri, Jean Baleke, Onana pamoja na Kramo Wakimtaja Luis Miquissone kuwa yeye ndiye ambaye ataenda kuipa chachu Simba katika mchezo huo. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa ambayo inasema Luis Miquissone awaahidi ushindi Simba Sport Club dhidi ya Al Ahly, na Gamondi afunguka kuisoma El Merreikh. Gamondi wa Yanga afunguka kuweza kuisoma El Merreikh. Mimi Messi tumeishika kama kizimu, mimi na Messi tumeishi kama kuzimu. Kunako ukurasa 3 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa mikononi mwangu naliangazia hili gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Machinga Sport kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa zikionyesha wachezaji wa kikosi cha Chelsea, na habari hii inasema Azam FC kucheza na timu ya kina Kolo na Alex Song Jumamosi. Azam FC kucheza na timu ya kina Kolo na Alex Song Jumamosi, huku mchezaji wa timu ya taifa Panama auawa. Mchezaji wa timu ya taifa ya Panama auawa. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba ya chapa Cosmopolitan goli 5-1 katika mchezo wa kirafiki hapo jana. Katika ukurasa 7 na ukurasa 4, ukurasa 14 ndiko ambako taarifa hizi zote zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti la Machinga Sport, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha kocha mpya wa kikosi cha Simba Sport Club, na mzungumzia Robertinho Vieira. Lakini kwa mbali kuna baadhi ya mastaa wa kikosi cha Young Africa wakiwa katika uwanja wa mazoezi, na habari hii inasema Simba watamba kuweza kuifunga Al Ahly, kocha aweka mtego uwanja wa Mkapa. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kocha wa Yanga awapigia stop Max Nzengeli, Aziz Ki na Jonas Gerard Mkude, mchezaji wa Panama auawa kwa kupigwa risasi, huku wingo wa Man United atemwa timu ya taifa kisa sakata la mpenzi wake. Katika ukurasa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Max Nzengeli ataibeba Yanga kuweza kubeba ubingwa msimu huu kama Mayele. Katika ukurasa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha aliyekuwa naibu waziri wa michezo Pindi Chana akimkabidhi ofisi waziri mpya wa michezo. Na habari hii inasema Taifa Stars Kameligado Algeria, Taifa Stars Kameligado Algeria, na Gamondi apewa mechi ya kirafiki, huku Simba kuibua vipaji mashuleni. Katika ukurasa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Azam FC watoa macho ubingwa wa bara, huku muhimu kuibuka Mwanza. Katika ukurasa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru kweli daima. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uhuru kweli daima. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Jean Baleke pamoja na wachezaji wa kikosi cha Al Ahly, lakini kwa mbali namuona Luis Jose Miquissone, na habari hii inasema ripoti maalum CAF Super League kuacha mabilioni. Ripoti maalum CAF Super League sasa kuweza kuacha mabilioni, huku hoteli kubwa zaanza kufurika, viongozi wa soka serikali yaokeza uchumi utakavyopaa, huku mama baba lishe wauza vinywaji wafunguka jinsi ambavyo watajiandaa kuweza kuvuna fedha pale katika uwanja Mkapa. Kurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Uhuru kweli daima linaandika Onana athibitishwa kurudi Kamerun. Katika ukurasa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na ratiba ya robo finali ambako Simba Sport Club watakutana na Al Ahly, huku Mazembe akikutana na Esperance de Tunis, Enyimba kukutana na Wydad pamoja na Atletico Madrid kuweza kukutana na Mamelodi Sundowns. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Uhuru kweli daima ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa.
Kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Uhuru ukweli daima, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha au ikionyesha uwanja wa Benjamin William Mkapa, na habari hii inasema Simba Al Ahly kutakata upete kwa Mkapa. Simba Al Ahly kukata utepe katika uwanja Mkapa, karabati waendelea kwa kasi. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba yazindua programu ya Back to School. Simba yazindua programu ya Back to School, huku kusafiri na Yanga Rwanda 150,000. Kusafiri na timu ya Yanga kwenda Rwanda ni 150,000. Katika ukurasa 7 gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Sport Tanzania leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Sport Tanzania leo kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha baadhi ya wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Namuona Maxim pia, lakini pia yupo Hafiz Gonkoni, na habari hii inasema kazi moja Yanga kuteka show Kigali, kazi ni moja Yanga kuitega show Kigali. Katika ukurasa wa 3 ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Aishi Manula kuiwai Al Ahly Oktoba 20, huku Azam FC yajipima na Arta Solar ya Djibouti na Man City kuivaa wara wa leo michuano ya dunia, huko Grealish Alexander Arnold out England. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Tanzania leo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Yetu. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Yetu kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa timu ya taifa. Hii ni kocha aliyembusu mchezaji wake wafukuzwa kazi. Kocha aliyembusu mchezaji wake afukuzwa kazi. Katika ukurasa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Chelsea na Manchester United kuweza kubadilisha Jadon Sancho, huku tizi la Simba kujiandaa na kukipiga na Power Dynamos Ndola Zambia. Tizi la Simba balaa kuweza kukipiga na Power Dynamos huku Ndola Zambia. Katika ukurasa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nikilika kando gazeti la Tanzania Yetu, sasa naziangazia habari kunako gazeti la Jamvi Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Jamvi Sport, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Fabrice Ngoma, mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, akiwa kunako uwanja wa mazoezi sambamba kabisa na Aubin Kramo, na habari hii inasema huyo Kramo ana balaa kweli huko, huyo Kramo ana balaa kweli huko. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Azam FC kucheza na timu ya Kinakalo katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba imepiga mtu mikono katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rayvanny ataka show zake ziwe level ya kimataifa. Katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tukiachana na gazeti la Jamvi Sport, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Sport Uelekeo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Sport Uelekeo kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Enoki Inonga Baka Varane, wengi hupenda kumuita, na habari hii inasema pressure ya Robertinho yashuka, pressure ya Robertinho sasa yashuka, huku Yefu yampa thank you kocha Shikamo, huku viongozi wa mashabiki wa Yanga kutumia basi moja kwenda huko Kigali Rwanda katika mchezo dhidi ya El Merreikh, na Geita yatengua bilioni 1 zaidi ya uwanja. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Brazil ya mtema nyota wa Man United, huku Kwatari wa Simba aenda Uarabuni, Kwata wa Simba aenda Uarabuni. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hili la Sport Uelekeo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa Kipaumbele kunako gazeti hili la Mwananchi kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha viongozi kadhaa wa serikali ya muungano wa Tanzania, na habari hii inasema bodaboda auawa kisa risasi akidai 1500 kituo cha mafuta. Bodaboda auawa kwa risasi akidai 1500 katika kituo cha mafuta. Ukurasa 7 gazeti hili ni kwamba taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Vuguvugu la elimu katiba mpya wazee waweka ngumu. Vuguvugu la elimu katika katiba mpya wazee waweka ngumu. Ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tuijenge kesho bora, tuijenge kesho ambayo ipo bora. Katika ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii inaelezwa kiundani zaidi. Tanzania inayowekezwa kwa kinara kuzalisha chakula bara Afrika. Tanzania inavyoweza kuwa kinara kuweza kuzalisha chakula barani Afrika katika asilimia 70 ya chakula ambacho kitapatikana basi moja kwa moja kiweze kutoka nchini Afrika na hasa katika nchi ya Tanzania. Polisi waachwe wasifanye kazi kwa maelekezo kwenye uchunguzi. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili ni kwamba taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Samia ashawishi viongozi wa Afrika kuweza kuzibana zaidi nchi za Ulaya, huku utawala wa miaka 54 ya familia ya Bongo na anguko la fedha Gaboni. Katika ukurasa 7 gazeti hili ni kwamba taarifa hii imeweza kuandikwa ziundani zaidi. Sekeseke la mafuta huku bei zikibadilika. Sekeseke la mafuta huku bei zikibadilika. Katika ukurasa 3 wa gazeti hili ni kwamba taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ambayo ikionyesha kilimo cha mihogo, na habari hii inasema mkutano mfumo wa chakula Tanzania inayadai chakula chake. Mkutano mifumo ya chakula Tanzania yanadi chakula chake, huku mafuta ya kura, sukari, muhogo vyaweka mikakati. Katika ukurasa wa 3, ukurasa wa 4 na ukurasa wa 7 ndiko ambako taarifa hii inaendelea kiundani zaidi. Tishio la El Nino, wakazi wa mabondeni wasema wako tayari kuweza kuhama, shida ni pa kwenda. Katika ukurasa wa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Luis Miquissone ahaidiwa ushindi Simba dhidi ya Al Ahly. Luis Miquissone ahidi ushindi Simba dhidi ya Al Ahly. Katika ukurasa wa 24 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Cleopatra Msuya, tuna la kujifunza kutoka Chadema, na wahamiaji wanaomshika wapewa uraia Zanzibar, wahamiaji wasiohamishika wapewa uraia Zanzibar, huku Mchengerwa wa silaha watema cheche na DC kikangoni katika baraza la maadili. Kesi ya mauaji dada bilionea Msuya inazidi kutokota huko mahakamani. Ukurasa 19 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nikiachana na gazeti la Nipashe Mwanga Jamii, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Doto Biteko, na habari hii inasema Doto Biteko, suti bila umeme haileti heshima. Doto Biteko asema suti bila umeme haileti heshima, asema wananchi wanachohitaji ni kuwa na umeme wa uhakika. Watoa hofu watumishi wa umma kuhusu mabadiliko, hawataka kuweza kufanya kazi kwa bidii. Katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lissu hatarini kushtakiwa kwa kusema uongo. Tundu Lissu hatarini kwa kuweza kushtakiwa kwa kuweza kusema uongo. Ni uzushi wake juu ya kuipa mpaka matope serikali ya awamu ya sita kuikamilishia kampuni ya Mwarabu ekari milioni 6 mwetu kumpokea Pwani. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mpango ataka mkutano wa Agref kuja na suluhisho la changamoto ya kilimo. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bashe ataka uwekezaji zaidi kwa vijana. Ukurasa wa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dr. Tulia apokea ujumbe kutoka bunge la Irani. Ukurasa wa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa Kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Machinga Sauti ya Nyonge, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga Sauti ya Nyonge kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa kwa mbali, namuona Tundu Lissu na habari hii inasema Lissu ayavaga tabia yake ya kuweza kusema uongo yamtokea puani, sasa hatarini kuweza kushtakiwa asipokanusha uzushi wake. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ukweli ni kwamba kampuni hiyo imekuwepo Meatu tangu serikali ya awamu ya 5 na imepangisha maeneo ya uwindaji kutokea kwenye vijiji husika vyenye ukubwa wa ekari 1700, 171,604. Ni baada ya kuzusha kuwa serikali ya awamu ya 6 imemilikisha kampuni ya Mwiba Hedaji ekari milioni 6 Meatu, wakati akijua si kweli. Eneo lililodaiwa na Lissu ni ekari milioni 6, ni kubwa mara 14 ya eneo ambalo lote ya hifadhi ya Meatu. Katika ukurasa wa pili wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Makamu wa Rais afungua mkutano wa Agra. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gesi chafuzi kutawala mjadala katika mkutano wa tiba ya nchi Nairobi, huku Doto Biteko atinga ofisi asisitiza huduma za nishati kuwafikia wananchi. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti la Machinga Sauti ya Nyonge, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Kuna habari picha hapa ikimuonyesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa na baadhi ya viongozi katika mkutano hapo jana, na habari hii inasema kishindo cha Agrif 2023 kianza da, huku Dr. Mipango aanika malengo ya Tanzania ikifika 2030, asema mabadiliko ya mfumo wa vyakula yamesalia kuwa ajenda kuu. Katika ukurasa wa 4 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bashe ahidi vijana neema kupitia kilimo, ukurasa wa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Serikali idadi ya maprofesa nchini ni 226, huku uongozi wa Samia wazidi kuleta mikutano mikubwa na serikali kuunga mkono maonesho ya Export 2030. Wananchi wataka wanaoficha mafuta ya petroli wabanwe, huku Marekani yasema Kim anatarajia kuweza kupatana na Putin. Samia anavyoungwa mkono kamera kutumika katika kuzuia rushwa na polisi. Ukurasa wa 11 wa gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti la Majira, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii leo, kuna habari picha hapo ikimuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inasema mabadiliko tabia ya nchi, fursa kiuchumi. Samia afunguka, ahimiza Afrika iweze kutumia kuongoza mapato ya ajira na teknolojia, huku ataka mfuko ibadilishe marais mwenzake. African Union pamoja na Umoja wa Kimataifa watoa kauli. Katika ukurasa wa pili wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. TAMISEMI nusu ufisadi halmashauri 10, huku Bashe Mwigulu kutilia Ulega wanadai fursa za kilimo. Tanzania takata ushirikiano ubia mifumo ya chakula, huku habari nyingine katika gazeti hili ikisema polisi yataja vielelezo mauaji ya dada wa bilionea Msuya na JWTZ kuja kuchukua sare zetu. Biteko atuma ujumbe nishati upatikanaji wa umeme. Katika ukurasa wa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti la Habari Leo, sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru ukweli daima, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Ni kuna habari picha hapo ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inasema Dr. Mipango atoa angalizo barani Afrika. Dr. Mipango atoa angalizo barani Afrika, huku bunge sheria zenye dosari ziweze kurekebishwa. Rais Mwinyi akemea uovu. Na habari nyingine katika gazeti hili inasema Kinana tangaza hatari kwa wanaonyetia majimbo na sheria zote kutungwa kwa lugha ya Kiswahili. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wasiolipa kodi Zanzibar kitanzini, ukurasa 6 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti la Uhuru ukweli daima, sasa mikononi mwangu Naliangazia gazeti la Tanzania Yetu, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Yetu. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inasema Ulega, serikali kuweza kuhakikisha sekta ya mifugo uvuvi zinapiga hatua, na Dr. Mipango azitaka serikali za Afrika kuweza kuongeza tija katika uzalishaji wa chakula, huku Silaa ataka siku 100 zitumike katika kumaliza mgogoro ya ardhi, na Kinana afunguka hatua zinazofanya kazi ili kuweza kusaka uongozi, na kocha aliyembusu mchezaji wake afukuzwa kazi Hispania. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tukiachana na gazeti la Tanzania Yetu, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uelekeo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uelekeo kunako siku ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inasema mpango waanika mikakati ya kuweza kukabiliana na uhaba wa chakula, huku habari nyingine inasema EWASCO yapiga stop Gaboni, huku siasa katiba mpya tuhakikishe ni mhimili imara wa Tanzania. Katika ukurasa 7 gazeti la Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tukiachana na gazeti la Uelekeo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Jamvi la Habari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Jamvi la Habari, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema Dr. Mipango atoa mikakati ya kuweza kukuza kilimo, tangaza mikakati ya Tanzania kuongeza tija katika minyororo ya thamani. Ukurasa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rais Samia ashiriki katika mkutano wa mabadiliko ya tabia ya nchi Kenya. Ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kinana charuka unazungumzia na kuweza kunyatia majimbo, na Dr. Mwinyi atoa uraia kwa wakazi wa Zanzibar kwa miaka 50. Katika ukurasa wa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nikukumbushe ambaye ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusupport chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii, na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Jina langu naitwa Marit Sanga, wengi hupenda kuniita Baba Paroko, sauti ya hekima, sauti ya busara. Mpaka kufikia hapa sina la ziada. Kazi yangu ilikuwa kuweza kukupa na kuweza kukuhabarisha zile zote ambazo zimeweza kupewa kipaumbele pamoja na kuweza kukolezwa kwa wino mkubwa. Nimeshamaliza hiyo, sasa nikutakie kazi njema na usikivu mwema vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.